Asante sana Lofty.
Na mambo mazuri kabisa ambayo unayafanya. Ben ameshinda tuzo lile la Maktaba Awards kutoka kwa Kenya National Library. Kisa na maana ako na maktaba ambayo ameweka vitabu mwenyewe pale Kibera kwa ajili ya kuwasaidia watu wasome. Zaidi ya hayo, kuna mengi ambayo anayafanya kuweza kuleta amani. Hebu utufahamishe tu msukumo wako huu ulianza lini wa kuleta amani pale Kibera, na mbali na maktaba unafanya nini na nini kuafikia hayo yote?
Nashukuru. Tulianza kikundi chetu kinachoitwa Amani Kibera mwaka wa 2007. Kabla tu ya ule uchaguzi mkuu ambao uliweza kuleta utata mwaka huo, na baadaye baada ya zile vita ambazo zilikuwa pale, tuliona kama vijana tuweze kukaa chini na tuweze kufanya jambo ama zile miradi ambazo zitaweza kuzuia fujo kama zile ambazo tuliweza kuziona na tukufurahia kabisa. Kibera watu wengi waliuawa. Kuna baadhi ya biashara ambazo zilibomolewa, ambazo zilichomwa, mali yaliharibika ya dhamana mingi sana. So kupitia hapo tukasema kama vijana tuweze kufanya miradi ile ambao labda itaweza kubadili hali hii isiwe kama jinsi ilivyo mwaka wa 2007. So kufikia leo tumeweza kufanya editions 11. Mwaka huu tunafanya edition ya 11 ya Amani Kibera Peace Tournament. Tumeweza kuwa na maktaba ambayo imeweza kutunukiwa mara tatu kama Best Community Library of the Year mwaka wa 2010, 2013 na 2014. And then pia tumeweza kuwa na zile mashindano ya uongozi pale Kibera ya vijana ambao tunaita Mr. and Miss Kibera Beauty Contest. Mwaka jana tuliweza kuwa nao hapa. Naam.
Na sasa maktaba yako hii ambayo imepata tuzo tatu iko na nini na nini na nini ambavyo vinakuelekeza wewe katika kuafikia swala lako la kutafuta amani Kibera na kwingineko?
Kwanza kabisa mbona maktaba? Manake unapoingia pale au nia yako kubwa ni kuja kusoma, kuja kupata niseme knowledge, elimu na mambo kama hayo, ufahamu.
Elimu, ufahamu.
Alafu pia ni sehemu ambao utakuja yule jirani yako hujui ni kabila gani. Kama uelewi chochote unaweza ukamuelezea pale. Kila siku ya Jumamosi huwa tuna kile kitu ambacho tunaita Books Club, ambao wanafunzi wanatoka shule tofauti tofauti, tunaweza tukaweka pamoja kwenye meza na alafu wanaweza kuzungumzia ama pengine kutatua yale matatizo ambao wako nayo shuleni pale. Naam. So haya yote tunaweka ili kwamba usiweze kukaa chini pamoja na wale kutoka kabila lako ama wale ambao una feel comfortable nao ya kwamba lazima uwe nao pale. Naam.
Wewe mwenyewe pengine kisomo chako umefikia wapi ndio upate msukumo huu wa elimu ilete amani?
Sijasoma vile. Baada ya shule ya upili nikiwa pale St. Mary's Yala, nikaenda pale Kenya Polytechnic ambapo nilikuwa nikisomea mambo ya electrical engineering, lakini sikuweza kumalizia lile kosi. Baadaye nikaona kwamba mwito wangu uko katika kuserve community. Nimeweza kusomea zile short courses za amani na pia zinginezo za jinsi ya kumanage shirika la kijamii. Naam.
Na kwa hivyo mbali na kutumia elimu na maktaba kuleta amani, vitu gani vingine unatumia pengine?
Michezo ya mpira, kandanda, tumeweza kuandaa zile tournaments kubwa zaidi hapa ya vijana kutoka umri wa miaka 10 hadi 19, kutoka kote nchini huwa wanakuja kila mwaka pale Kibera. Tunawakaribisha pale ili kwamba tueleze ya kwamba Kibera sio kile ambacho unasikiza kule nje. Kuna mengi mazuri, kuna talanta pale, kuna watu ambao ni wakarimu ambao wako pale, na pia kuna kabila na tabaka mbalimbali ambazo zote zinapatikana pale, na sote tuishi kwa amani kwa njia moja. Naam.
Na pengine ni watu gani ambao unaweza wataja kwamba kupitia shirika lako na misukumo yako na wengine kama wewe wametoka pale na kuwa kielelezo kwa watu wa kutamaniwa na wakazi wa Kibera?
Tuko na watu wengi, nikianzia kwanza kwa mfano Mr. na Miss Kibera. Mwaka jana tumekuwa na Happiness Mwisha ambaye kwa sasa hivi anaweza kukiongoza kikundi chake cha wale wale, na ni msichana wa miaka kama 20 hivi, na kuweza kujitolea na kuweza kupatia mwelekeo ile jamii ya Kibera ni jambo ambalo tunafurahia zaidi. Tukizungumzia katika masuala ya sanaa, tuko na kijana mmoja barubaru ambaye anaitwa Robert Mandela. Yule tuliweza kumfundisha pale masuala ya sanaa kidogo.
Leo hii ako na fashion house yake, design house yake ambayo inaitwa Roma Designs, na yoyote ni kupitia pale. Naam.
Na misukumo yenu kama nye wana ama mashirika sio ya kiserikali ama mashirika ya kijamii, kuna watu wengi sana ambao wametamani kutengeneza, kubuni mashirika kama haya, lakini pia kuna sauti na minong'ono ya watu ambao wanawachukulia nyinyi kama watu wanaotumia jamii kutega uchumi na kujinufaisha wenyewe.
Naam. Naam.
Je, umepata sauti kama hizi na umezichukuliaje ukiwa pale Kibera?
Sauti kama hizo haziwezi kosa katika jamii. La muhimu ni jinsi ambavyo utaweza kuzichukulia. Leo hii nchi yetu ama society yetu pale Kibera inahitaji watu ambao wanaweza wakajitolea ili kuweza kuipatia mwelekeo tofauti tofauti katika nyanja mbalimbali. Manake serikali peke yake haiwezi. So mara mingi kile kidogo ambacho unapata utaweza kuitumia vipi ili kuweza kunufaisha wale wananchi ambao wako pale. Na hilo ndo jambo la maana sana. Wakati ambapo unaitumia, unapokosa ile heshima ambao labda tamaa nyingi zinaanza kuingia, uweze kuweza kutumia zaidi ya kile unachopata kuweza kujinufaisha, then hata wewe mwenyewe ujisikii, nafsi yako inakataa kabisa. Naam.
Manake kumekuwa na tafiti na kauli nyingi sana kwamba mtaa wa Kibera na mitaa mingine ya mabanda kama Huruma, Mathare, kuna mashirika yasiyo ya kiserikali, afisi nyingi zaidi, pamoja na maduka ya kununua dawa mengi zaidi kuliko hata maduka ya kuuza chakula.
Naam. Naam. Naam, na mashule pamoja.
Lakini ukiangalia vile vile maisha ya wale watu ndio yako chini zaidi kuliko maeneo ambako hakuna haya mashirika ya kijamii.
Naam.
Kwa hivyo sijui una ujumbe gani pengine kwa mtu mwingine ambaye anataka kuanzisha shirika kama lako, ili pia yeye aangaziwe kwamba amebadilisha maisha kiukweli, si kwa kujinufaisha mwenyewe.
Naam. Kikweli. Kile ambacho naweza kueleza kwamba kama una huo mwito usiweze kuikalia. Njoo tafuta wale wengine ambao mnaweza mkafanya nao kazi kwa pamoja, manake tunasema ni shirika la kijamii. Unaona? Sio shirika lako wewe mwenyewe. Tafuta wale community ambao unaweza ukafanya nao kazi kwa pamoja na uweze kuangalia ni zile services ni zipi ambazo unaweza unataka kuwapatia. Alafu kwa pamoja mkiweza kufanya kazi kwa pamoja, unapata kwamba kunaweza kuwa na manufaa zaidi kwa community kushinda jinsi ambavyo unaweza ukanufaisha jamii ukiwa peke yako.
Na kwa mfano wewe, je, shirika hili lako ama juhudi hizi zako umezibeba mabegani peke yako ama unatoa wapi ufadhili?
Naam. Naam.
Kwa mfano maktaba, utawezaje kuyaendeleza? Maanake vitabu vipya vyatoka, itabidi ununue na kuweka pale, fedha zako unatoa wapi?
Naam. Naam. Tunafanya kazi na mashirika mbalimbali. Manake katika jamii kuna rasilimali tofauti tofauti. Na kile ambacho nimeweza kusomea katika hizi short courses ni jinsi ambavyo ya kuweza kutap haya rasilimali. Huwa anazungumza na mashirika mengine ambayo si ya kijamii, hizi embassies ambazo ziko pale. Kama juzi nimeweza kuzungumza na Safaricom Foundation na wanatuletea vitabu pia pale za karibu nusu milioni. Naam.
Na mtazamaji, ni Ben Ooko huyu, naomba nikushirikishe pia kwenye mitandao, manake ana mashirika sio kiserikali kule Kibera na anasaidia sana katika kuleta amani. Sijui wewe unaonaje mchango wa haya mashirika, manake ndio mizani yetu ya wiki siku ya leo, shujaa wetu akiwa ni Ben Ooko. Wewe mchango wako ni upi kuona haya mashirika ya kijamii yanasaidia namna gani jamii pale yalipo? Zungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii @KTN News, @LoftyMatambo. Nitakuwa naangazia jumbe zako mbili tatu kabla ya kumalizia. Na pengine utusaidie na kutuelekeza wewe ambaye tumekuona kama shujaa wetu.
Naam.
Mtu mwingine anajua tu pengine hoja ambayo anafaa kuitumia kutafuta amani, pengine ni kwenda pale kuwaleta wanasiasa kuzungumza. Elimu umetuelezea, lakini ni kitu gani ambacho ulikishuhudia ukakiona katika maisha yako paka ukaona elimu ina uwezo wa kuleta amani?
Naam. Lofty, naweza sema kwamba hili si jambo ambalo limeanza mwaka wa 2007. Nilipokuwa katika shule ya primary, kuna jambo ambalo liliweza kunifanyikia. Manake nilikuwa nikitumia madawa ya kulevya nikiwa mdogo kabisa, tangu nikiwa class 3. Na baadaye pia nilikuwa napenda kucheza mpira hata zaidi. So wakati ambapo niliona kwamba nilipokuwa class 8 niliweza kuuza timu yangu ile ya primary school pale. Na ilikuwa jambo moja, ilikuwa ni kwa sababu ya kuweza kutumia haya madawa.
Uliiuzaje ile timu?
Manake nilikuwa one of the best players.
Aha.
Mchezaji bora katika Lile timu. Lakini wakati ambapo wangeweza kunitegemea zaidi, nilichelewa kwenda game karibu masaa 2. Na baadaye pia kwa sababu nilikuwa nimetumia yale madawa, singeweza kucheza jinsi ambavyo nimekuwa nikicheza.
Ukapata mechi imekwisha ama uliingia lakini
Walichelewesha kabisa na nikapata wakinisubiri ndio walikuwa wanaingia uwanjani.
wakikusubiri? Aha.
So baadaye mwalimu wangu marehemu alinipiga teke. Akaniambia, wewe ndio umesababisha sisi kufanya nini? Kuuzwa. Na kutoka hapo mambo mengi yakaweza kunikujia kwa akili. So wakati huo nikaamua kuacha kutumia madawa kabisa. Na wakati ambapo nikiwa college nikicheza hizi intercolleges niliumia miguu, lakini nilitaka sana kuweza kuendelea kufanyia jamii yangu, kuhudumia jamii yangu, lakini kupitia michezo ya mipira. So hapo ndio nikaweza kusema kwamba wacha kile ambacho nitafanya niweze kuhusisha nini kandanda, manake mimi kandanda ile soka peke yake ndio ilifanya nikaacha kutumia yale madawa. Kuna wakati niliacha shule, lakini kupitia huo mchezo wa kandanda ukafanya nirudi pale, manake nilitaka kurudi kucheza wapi? Kandanda, lakini ile nafasi ambayo tulikuwa nao wakati huo ilikuwa ni ukiweza kuchezea shuleni pale.
Hivi wewe unajiona kama shujaa pale Kibera?
Najiona kama shujaa, na pia nimeona wenzangu pia wananitambua kama shujaa. Kuna organization ambayo inaitwa Agents for Change. Mwaka jana waliweza kunitunuku pia zawadi ambao kwa kazi ambao wanaifanya kwa mambo ya masuala ya amani na haki pale Nairobi. Wanasema Nairobi. Naam. Manake kazi yangu imetoka Kibera pia naweza inafika maeneo mengine yale slums ambazo ziko pale pia.
Imeanza kufika maeneo mengine. Aha. Je, kwa sasa unaona mabadiliko yoyote tajika gusika pale Kibera tangu uanze msukumo huu?
Naam, sio tu kupitia kazi yangu peke yake bali kuweza kuhusiana na yale majamii mengine. Leo hii niliweza kualikwa kuweza kukuwa mwanachama wa ile District Peace Committee ambayo iko pale, na nashukuru.
Hongera bwana.
Na naona waliweza kuona kipaji ndani yangu, ndio maana wakaweza kunialikia pale.
Aha. Na tukimalizia kabisa, shujaa wangu, naomba kukuuliza swali la ubishi kidogo.
Naam.
Unatoka Kibera, umepigania dawa za kulevya ziachwe, umeleta elimu na michezo, lakini mbunge wenu anataka bangi ruhusiwe itumiwe pale Kibera, wasemaje?
Swala tatanishi, lakini pia tuweze kujiuliza yanatumika ama hayatumiki.
Hizi dawa za kulevya.
Yeah, ukweli ni ya kwamba watu wengi wanazitumia.
Naam.
Sisemi ya kwamba waweze kuzitumia, lakini nasema kwamba kama kweli zitaweza kuweza, maybe kunaweza kupeanwa nafasi ya kuweza kuzitumia, kuwe na sheria ambayo itaweza kufanya nini, kuweza kushughulikia ya kudhibiti masuala kama hayo.
Kudhibiti.
Lakini pia ni kazi kubwa kwa NACADA ambayo inasimamia masuala hii ili kuweza kuconvince yule mbunge wangu na wale wanasheria wengine ya kwamba mbunge wangu Ken Okoth itaregesha kweli, manake mimi ni one of the victims ambao niliweza kuathirika zaidi kupitia utumiaji wa bangi.
Mbunge wako Ken, huoni kama itaregesha nyuma juhudi zako? Naam.
Naam.
Asante sana kwa muda wako shujaa wetu Ben Ooko kwenye Mizani ya Wiki, juhudi za mashirika ya kijamii na watu binafsi kubadilisha maisha wengine pale mitaani. Shukran za dhati kwa kuwa nami kwenye Dira ya Wiki, na vile vile nasema asante kwa wote ambao wamefanikisha mpango mzima huu kuweza kuletea taarifa hizi pamoja na mahojiano hadi sasa saa 2. Mimi naondoka, naitwa Lofty Matambo, lakini vile vile namtambua mtangazaji mwenza na mfasiri kwa lugha ya ishara ambaye ni Gideon Mbogo. Endelea kutazama KTN News na kupenda, na uwe na wikendi njema. Kumbuka ni Ijumaa na wala si hujuma. Asante.
KTN News. Get the whole story.
Kaunti nambari 11 Isiolo inapatikana kilomita 270 kutoka